Victor kaka, hivi Karo bado ni mchepuko wako? Habari zinazoendelea mjini umezisikia rafiki yangu? Why are you asking Enoki? Kama kuna jambo unalifahamu na unataka kuniambia si uniambie tu.
Habari msikilizaji wangu, kwanza kwa kipekee na kushukuru sana sana kuendelea kunisikiliza. Usinichoke tafadhali, subscribe kama bado, pia like, share na ucomment. Mambo yaliendelea kuwa mazito. Victor ndoa yake ni kama imeingia dosari. Naam, Victor alipata habari mpya kutoka kwa mfanyakazi mwenzake, mtu wake wa karibu ambaye wameshibana sana. Ni mtu ambaye jambo la kupata mtoto wa nje ya ndoa alilijua na ndiye alimshauri Victor asimkatae mtoto ila atafute njia ya kuliweka sawa na mke wake Peti. Victor alifanikiwa. Petronida alimpokea Pingi kwa mikono miwili na maisha yaliendelea. Mazungumzo kati ya Victor na Enoch yaliendelea.
Kaka, mwanamke wako mshenzi sana. Kuna jambo nimesikia kuhusu mtoto uliyezaa naye.
Mfanyakazi mwenzake huyo aliendelea kumpa ubuyu Victor bila kujua nini kitatokea. Victor alibaki kakodoa macho.
Mwanangu, mtoto sio wako. Baba yake kaja juu kinoma, wamepelekana hadi mahakamani na yule mwanamke, lakini yule mwanamke amekomaa kwamba mtoto ni wa kwako, mpaka yule mwanaume ameamua kususa.
Victor hakujibu kitu. Alichokifanya, alibeba vitu vyake muda ule ule. Alipanda gari yake na kuishia hoteli moja tulivu na kuanza kujimiminia pombe. Aliwaza.
Da, ilikuwa karibu nivunje ndoa yangu, kumbe mtoto sio wangu.
Siku hii Victor alikunywa sana pombe mpaka akashindwa kutembea. Kwa shida shida sana Victor aliwapa wahudumu namba yangu. Wakanipigia. Madam, njoo hapa. Sauti upande wa pili wa simu ilinishtua sana. Mume wako hajitambui, kalewa sana. Nilitoka mbio msikilizaji, nilifika salama pale hotelini. Kwa msaada wa wafanyakazi wa pale nilimuingiza kwenye gari mume wangu na kumfikisha nyumbani salama saa 8 za usiku. Kulipokucha asubuhi, kabla hatujatoka kitandani, alinisalimia kabla sijamuuliza chochote alisema,
Mke wangu, mimi naacha kazi ya upilot.
"Ha, kwa nini mume wangu?
Nataka kukaa karibu na familia yangu.
Sasa tutaishije, watoto watasomaje?
Nimepata kazi nyingine, si unajua pia nina digrii ya uongozi. Nimesaini mkataba wa shirika lingine la ndege kama meneja mwajiri. Nitakuwa hapa hapa mjini, sitasafiri tena.
Lakini sasa mume wangu, mbona sijawahi kukuona katika maisha yetu ukilewa namna hii? Kuna shida gani?"
Hakuna shida my love. Niliwaza sana kuhusu kuacha kazi, nikawa stressed, ndo nikaona nijitulize. Matokeo yake nikapitiliza.
Kama kawaida yangu msikilizaji, sikupenda kumsumbua mume wangu. Baada ya kupumzika ndio ataenda kwenye hiyo kazi mpya. Baada ya mwezi kweli alianza kazi sehemu nyingine. Basi maisha mengine alianza mume wangu kutoka mapema saa 12 kuwahi foleni. Mimi natoka saa 1 siku nyingine, ananisubiri ananidrop kazini kwangu na jioni ananipitia. Mume wangu akaanza kuwa na wivu sana. Hii haikunipa shida, niliona ni upendo tu. Siku moja nilienda kazini Jumamosi, yeye alibaki nyumbani. Niliporudi nilikuta chumba chetu kisafi. Nilimuuliza dada Neema, "Dada, umesafisha chumbani kwangu leo?" "Hapana mama." Neema aliniambia, "Ni baba na nguo kakufulia." Kuchungulia kwenye kamba niliona Victor kanifulia mpaka nguo zangu za ndani. Kwa kweli mimi sikulelewa hivyo, niliona sio sawa. Nilimshukuru Victor, "Asante sana mume wangu, lakini mimi ndio jukumu langu kukufulia wewe, so please acha usifanye hivyo." "No baby, you are my everything. Don't worry, okay? I love you so much." Huku akinibusu midomo yangu. Victor hakuacha, yaani nilichaguliwa nguo za kuvaa, asubuhi nilipigiwa pasi. Nikimtazama namuona kama ana jambo, nikaanza kujiwazia, isije kuwa tayari kaleta mtoto mwingine.
Nilikuwa sijakujuza msikilizaji wangu. Dada wangu wa kazi, dada Neema, nimeishi naye tokea uzao wa mtoto wangu wa kwanza. Neema ni mwalimu, ni mama na muda mwingine husimama kama baba kwa watoto wetu. Si unajua maubize yetu mimi na mume wangu msikilizaji? Mungu amlinde na kumpa maisha marefu dada Neema. Siku moja asubuhi tukiwa tunajiandaa kwenda kazini, Victor alirudisha kumbukumbu za Ping. Sikumuelewa. Victor, usiniambie. Kabla sijamaliza kusema, Victor alianza kujitetea.
Hapana, nataka kujua kama umenisamehe mke wangu.
What? Mambo ya mwaka jana bado unayo tu. Jamani, nilimwona mume wangu machozi yanamtoka huku akisema,
Sijui kwa nini nilifanya vile mke wangu. Umenisamehe kweli?
Victor, what happened? Mimi nimeshasahau. Ghafla nilimwona Victor kashika kichwa huku akilalamika.
Kichwa kinaniuma, naumia mke wangu. Nimekosa sana.
Msikilizaji, Victor alizimia. Ikawa mshikamshike, nikawa sielewi nifanyeje. Nikakumbuka nikampigia simu mama yangu na simu nyingine nikapiga nyumbani kwao. Siku hiyo kakaangu alikuwa nyumbani kwetu kumwona mama. Alinikimbilia kakaangu, tukampeleka Victor hospitalini. Mume wangu aligundulika ana ugonjwa unaosababishwa na msongo wa mawazo, lakini anawaza kitu gani mpaka kuwa hivi, nilijiuliza. Msikilizaji, kumbe kipindi chote hiki Victor anawaza jinsi gani atanieleza mtoto sio wake, na pia anampenda mtoto Ping, hatamani kumwacha aende kwa wazazi wake, kwani wazazi wake wenyewe kila mmoja ana mahusiano yake mengine kwa sasa. Basi baada ya kupewa huduma hospitalini, walituruhusu na kusema atakuwa sawa. Tulipofika nyumbani moja kwa moja, kabla ya yote nilimshawishi mume wangu nimpa haki yake ya ndoa kwa kumliwaza. Baada ya hapo nilimuuliza, mume wangu, bado kichwa kinakuuma?
Hapana mke wangu, unajua mami, Mr. Enoch kanieleza habari nzito sana. Nimeumia sana mke wangu.
Alisema yote aliyoelezwa na rafiki yake, na pia alifanya DNA kwa siri na kugundua ni kweli Ping sio mtoto wake. Hali ambayo ilimsababishia msongo wa mawazo na majuto makubwa mpaka kuumwa. Kumbe pole sana mpenzi wangu. Tuliendelea kuliwazana. Mie mwenzenu kweli maumivu sina kabisa sasa hivi, hata akifanyaje Victor nampenda tu, siwezi kufanya chochote. Msikilizaji, watoto watatu hawa nawapeleka wapi bila baba? Sitetereki kabisa. Baada ya maelezo yake nilimwambia Victor, Ping haendi kokote.
Kweli mke wangu?
Kweli tena, ngoja nimuulize kaka kisheria imekaaje hiyo?
Lakini DNA si tumeona sio wangu.
No Victor, huyu mtoto hana kosa lolote, acha tuishi naye. Victor alianza kukaa sawa. Nilipomweleza daktari kilichoendelea aliniambia, umefanya jambo jema sana kumhodi mtoto, usikubali aondoke, utasababisha mumeo azidi kujisikia vibaya, hataamini kama umemsamehe. Lakini daktari, hii imekaaje? Mtoto sio wake kweli. Nikwambie kitu madam, kinachomuumiza mume wako ni ule upendo alioujenga kwa mtoto baada ya kuaminishwa ni wake. Alijitoa muhanga kukueleza umpokee mtoto akidhani ni wake, kumbe kanyaboya. Inauma madam. Halafu anaamini wewe haumwamini tena, ana wasiwasi iko siku utalipiza kisasi. Halafu unajua sisi wanaume hatutaki kuchitiwa, anaogopa sana hili. Watu husema wanaume ndio chanzo cha wake zao kutoka nje ya ndoa. Daktari, God forbid, mimi siwezi kumsaliti mume wangu. Sasa nifanyeje aamini? Dokta, mimi nimefuta kabisa, nishasamehe kitambo sana. Daktari alikosa jibu. Madam, kazania kumpa dozi za hospitali na pia upendo wa chumbani, huenda itasaidia. Msikilizaji, nilifanya kazi ya ziada, mume wangu alipoteza hadi hamu ya tendo la ndoa. Baby, sasa unaniumiza. Nilimwambia Victor baada ya kupita siku kadhaa bila kushiriki tendo la ndoa. Usinifanyie hivi, mbona mimi nimeshasahau au kuna jambo jingine zaidi ya hili?
Nilimuuliza.
Hapana mke wangu, sielewi imekuwaje, nisaidie tu nipone, ingawa sijui naumwa nini.
Niliamua kumshirikisha mama yangu. Mwanangu, huu mtihani tumkabidhi Mungu. Tuongee na watu wa dini watusaidie. Basi tulimwalika pasta nyumbani kwetu, alifanya mazungumzo na mume wangu.
Victor, tuko wawili, mimi na wewe, wanaume kwa wanaume. Nini tatizo mwanangu? Mchungaji, hata mimi sijui, naomba uniombee, nisaidie pasta. Naipenda sana familia yangu, sijui nini kimetokea.
Baba na mama pamoja na wazazi wa Victor kwa pamoja na viongozi wa dini wa kanisa letu tulifanya maombi na kufunga kwa siku 3. Wiki 2 baadaye mume wangu alianza kuwa sawa na sick leave yake iliisha, alianza kwenda kazini. Siku moja tukiwa bedroom kwetu, ilikuwa weekend, nimejilaza kwenye kifua chake, aliniambia,
Asante sana mpenzi wangu kunipenda kama hivi, nashukuru sana. Nakushauri Ping tumrudishe kwao.
kwao? Nilistuka. Mume wangu, kwao wapi? Hapana, hapana mpenzi wangu, wazazi wake wenyewe hawaeleweki. Jamani Victor, nakuomba tukae naye tu. Victor alinikumbatia kwa nguvu sana huku akicheka na kuniambia,
Mke wangu, nakupenda sana, asante sana. Kweli nimeamini umenisamehe, nilikuwa nakupima tu mama. Asante kunifanya mume na baba bora.
afadhali, nampenda sana huyu mtoto, sijui kwa nini, usitake na mimi niende hospitali kwa msongo wa mawazo. Basi tulicheka kwa pamoja, tuliendelea kupanga mipango yetu ya maisha. Victor aliendelea na kazi, uongozi wake kazini ulimpenda. Aliongezewa mshahara ingawa sio lile donge nono kama lile la upilot, lakini nilimuona ana amani tele. Nilipata tena ujauzito mwingine wa mtoto wa 4, baby girl. Niligundua Victor anapenda sana watoto. Aliniambia,
Wewe mwanamke, utaniua kwa furaha. Nakupenda sana sana. Da, unanizalia watoto wazuri sana mama. Sasa mali zote nakuandikisha wewe.
we acha mambo yako, acha hivyo hivyo, acha bwana Victor, tuwaombee watoto wakue, hizi ni mali zao sio zangu.
Okay, basi jingine naomba tufanye process za kumwadapti Ping.
Ya, hata mimi nilitaka kukuambia. Haya msikilizaji wangu, tumemwasili Ping, sasa tuna watoto 5. Tunampenda sana mtoto huyu kiukweli. Amefanya ndoa yetu imeimarika sana. Wazazi wake hatuna kabisa habari zao, tumeamua kutowafuatilia pia. Maisha yaliendelea kwa amani zote, watoto wamekuwa wanaendelea na shule. Tumekuwa watu wa kufanya ibada sana, Mungu ailinde familia yetu. Watoto wetu Junior, Nyota, Ping, Jian na Rosie, wapole wanangu jamani. Dada yao mlezi Neema nimeamua kumjengea nyumba, kwa sasa iko hatua za mwisho. Neema amefurahi sana. Jamani, mliopo kwenye ndoa, mnamuonaje Mrs. Victor kumpokea Ping bila kinyongo, na hata alipogundua si wa mumewe aliendelea kumtunza? Anajielewa ajielewe. Haya, tumefika tamati ya simulizi hii nzuri ya Petronila. Ndoa ni tamu msikilizaji, lakini ina mapito na mitihani mingi sana. Komaa na ndoa yako kama unayo. Haya mpendwa msikilizaji wangu, bonyeza kengele uwe wa kwanza kupata simulizi mpya fupi ijayo itakayokonga moyo wako. Si ulikuwa kwenye mfungo eh? Subiri, sijui nguo za sikukuu au msosi au zile levu za juu, kusafiri na mambo mengine mengi ya kufurahisha katika simulizi hiyo ijayo. Chao.